Ishara ya msalaba tuokoe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, hongereni kwa mafungo yenu ya siku hii ya leo tunayofanya kwenye kipindi hiki cha Kwaresma kama ilivyo kawaida yetu kila mwaka katika majira haya. Sasa tunajiandaa kuingia katika njia ya msalaba. Mbona ni vyema tusisali tu njia ya msalaba bila kupata tafakari fupi kwanza kuhusiana na njia ya msalaba na nini ambacho tunaweza tukakichota ili basi tutakapokuwa tunasali tusali tukiwa katika hali ya uchaji na tukiwa tumeweka malengo na nia za kuweza kuendana na msalaba huo mtakatifu wa Kristo. Tunapoanza njia ya msalaba tunaimba maneno yale, tufuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario, tusimame bila haya, kwa sababu msalaba nini? Namalizia nini? Unaponya roho. Ibada ya njia ya msalaba ni ibada ambayo inatupatia nafasi sisi wa Kristo kuweza kushiriki pamoja na Kristo katika safari yake ya mateso. Lakini kwa nini kushiriki naye katika safari ya mateso? Kwa nini msalaba wa Kristo? Tunapata nini katika msalaba wa Kristo? Kwa maneno mafupi kabisa, katika msalaba wa Kristo tunauona utukufu wa Mungu. Tunamuona Mungu anayeshinda. Tunamuona Mungu anayeushinda ulimwengu. Tunamuona Mungu anayemfanya mwanadamu aweze kumtukuza. Tunamuona Mungu anayeonesha ukuu wake. Katika msalaba, kama tukiwa makini kutafakari, tutaona anayetundikwa pale msalabani ni Kristo. Huyu Kristo anayetundikwa msalabani, kwanza tunatambua ni mwana wa Mungu, ni Mungu kweli. Lakini pia tunasema au tunamkiri kwamba ni mtu kweli. Kwa hiyo tunauona umungu na ubinadamu ukiwa katika msalaba. Kwa hiyo umungu unaonyesha utukufu wake, lakini ubinadamu unaonyesha utayari wake wa kuunganika na huo umungu ili kuonyesha sifa na utukufu mkuu huo wa Mungu. Tukimwangalia Kristo msalabani, aliye Mungu mwenye uwezo wote, mwenye kila namna ya nguvu, lakini anatundikwa na kuwa katika hali ya kujinyenyekeza, ya kudharaulika na kudhalilika namna ile, tunapaswa kujiuliza swali, ni kwa nini anafikia hali hiyo? Kwa nini anafikia hali hiyo? Neno la Mungu linatuonesha na kutuambia kwamba huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kumbe mpango wa Mungu unaweza kutimizwa hata katika hali hiyo ya msalaba. Kwa hiyo Kristo anatufundisha jambo moja, kwamba daima kusema ndiyo katika mpango wa Mungu, hata iwe ni hali gani ambayo haifurahishi, haitamanishi, haivutii, bado tunapaswa kusema ndiyo katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo tunapoingia katika njia ya msalaba na kusema tunasafiri naye Kristo katika njia yake ya msalaba, tutambue hilo, mama zangu wapendwa, kwamba tunamwambia Mwenyezi Mungu tupo tayari kusema ndiyo katika mapenzi yako, kusema ndiyo katika yale ambayo Unataka tuyafanye. Tuko tayari kulisikiliza neno lako. Tuko tayari kutokuyumbishwa na mambo mengine ya kiulimwengu, bali tuangalie, tufuate kile ambacho unataka tukifanye. Mama zangu wapendwa, tunapoangalia vituo vile 14 vya njia ya msalaba, huwa namuona mwanamke kwa namna ya pekee. Huwa namuona mama kwa namna ya pekee. Ninamuona kwanza katika kituo kile cha 4, katika nafsi ya Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria alikuwa ni mama wa Yesu, ilo tuna mashaka nalo, tunaamini kabisa. Wewe uliye mama hapa, hebu ingia katika nafsi hiyo ya Mama Bikira Maria anayemuona mwanaye katika hali hiyo, katika ambayo anamkabili. Hivi ungethubutu kuendelea kuambatana naye au ungeishia tu kulia na kusononeka? Mama Maria kwetu anakuwa kielelezo cha ujasiri na ushupavu wa kuambatana na mwanaye mpaka msalabani. Wakati mwingine sisi kina mama huwa tunapata ujasiri huo katika hatua za mwanzoni tu, lakini mambo yanavyozidi kuwa mabaya huwa tunakata tamaa, huwa tunaanguka, huwa tunapoteza matumaini. Lakini Kristo anatupa nguvu katika vile vituo vitatu, kituo cha 3, cha 7 na cha 9. Pamoja na kuanguka, anainuka na kuendelea na safari ya msalaba. Tunao watoto wetu, tunao wale ambao wanatutegemea, pengine tunawaona wanaingia katika changamoto kubwa, pengine wanaingia katika kukata tamaa, wanaingia katika mateso, dunia inawagaragaza, inawachubua. Tunawaangalia vipi? Tunao ujasiri kama Mama Bikira Maria? Kila mmoja atatafakari kwa nafasi yake. Tunamwona mama mwingine katika kituo cha 6, Veronica. Mama ni jasiri kweli kweli yule. Imagine mama uliko hapa, mwanao amekamatwa, yuko katikati ya watu wanamshughulikia sawa sawa. Unaweza kusogeza mbele kusema kwamba huyu ni mwanangu, je, nimpunguze jasho? Au utaangalia kwa mbali na kuendelea kulia. Lakini watoto wetu hata katika hali mbaya namna gani, bado wanahitaji kupata faraja, kupata kitulizo kutoka kwetu sisi akina mama. Tunaona akina mama wengine ambao wanatupa matumaini kabisa namna ambavyo akina mama wanapaswa kuwa. Kituo cha 8 wanamlilia Yesu, kina mama wale wa Israeli wanaona uchungu kwa ile ambalo linampata. Mama zangu, tuulilie ulimwengu wa leo. Tuendelee kulilia ulimwengu ambao ni sura ya mwanadamu anayehangaika, anayeteseka, anayesumbuliwa na dhambi na madhila mengine yote yanayomkuta. Lakini kwenye kituo cha 13 tunamkuta mama anapewa maiti ya mwanawe. Wengi, wala sitakuongeza maneno, tunafahamu uchungu wa kufiwa, na hasa kufiwa na mtoto. Baada ya kumtenda walivyomtenda, wanakukabidhi. Hii ni ishara kwamba watoto wetu watasumbuliwa, watahangaishwa, Wataburuzwa na ulimwengu huu, mwishoni utarudishiwa wewe mama mikononi. Mpokee mwanao huyu, tena mwanao ambaye ni mfu, ambaye tumemmaliza kila kitu. Mama Maria hakukataa, alimpokea. Alimpokea, na kwenye kituo cha 14 anamsindikiza mpaka kaburini, ambapo tunasemaga pamoja nawe kaburini. Tunaambatana naye mpaka kaburini. Nafasi hizo za kina mama hawa ambao tunawaona kwa namna ya pekee kwa mama yetu Bikira Maria, huyu tunayemsikia Veronica, na kina mama wa Israeli, iwe ni chachu kwetu ya kutafakari na kuona nafasi yetu kama mama katika kufanya huo utukufu wa msalaba mtakatifu wa Kristo uendelee kung'aa, uendelee kuonekana katikati ya watu. Na utukufu huo utaendelea kuonekana ni kwa jambo hilo moja, kwamba kuweza kuwafanya watu wote wawe tayari kusema ndio kwa mapenzi ya Mungu.